Lazima jasho likutoke, kivumbi na moto, lazima jasho likutoke. Haya udugu wangu mie, Adija mtoto wa mzee Moto. Haya usiku huu udugu wangu wapi tena?
Wewe nao unaulizaga makofi polisi. Huu usiku kwetu si ndo mchana jamani. Kwani kazi yetu umeisahau? Sasa ndo kumekucha, ninaenda kutafuta riziki mkono upate kwenda kinywani.
Usiniambie. Haya, danga hilo leo unaenda kulidangia, umelipata nje ya mji, umelipata mtaa wa pili au hapa hapa mtaani kwetu?
Yaani mimi nipate bwana mpya niende hivi. Bwana hapa hapa tu mtaani analani kanipigia kisimu nikasema ngoja nitoke.
We
Kwanza, wewe ule Kisingei unamfahamu?
Kising'ai
Ndo huyo huyo. Si ushawahi kuchati naye yule, si danga lako wewe.
lilikuwa danga langu, nilishai kuchatwa naye, lilikuwa danga langu, sio danga langu bibi wewe.
Basi ndio yeye kanipigia simu, vipi hapa maokoto yapo au ndo maana mambo ya longolongo?
Ah, ndugu yangu, sijui kila mtu na riziki yake, kila mtu na bahati yake, ila kwangu mie Aziza Moto, nashukuru maokoto niliyapata.
We nawe unapopendaga kujisifia. Kwanza mtu wenyewe nyota yako naijua kama ngumu, huna lolote. Yaani hapo kupenda taka kujipaga ubichwa. Oh, na nilijua tu utasema hivi.
Wapi? Choyo tu.
Unasikia bi mkubwa? Mimi hivi vitu nataka niviweke viwe sawa sawa. Unajua? Umeona hichi kitu bi mkubwa? Hiki nitunzie hiki. Kuna sehemu nimekipiga hiki, kuna mwamba kajilengesha nikambambanya. Umeona hivyo bi mkubwa? Hicho mtunzie nikikitaka tu nanipa kitu changu. Lakini bi mkubwa mimi nina idea. Nimekuja na mawazo. Unajua bi mkubwa, mimi kama bogobogo unajua nakuwa yani. Na kama nakuwa ile hata nikifanya ile vitu vya msingi hata ile mzee Moto mwenyewe hata ni understand, si unajua? Bi mkubwa mimi nina idea ya kuleta jiko humu ndani. Kuna mtoto mmoja mkali nimemuona da, akasema mtoto huyu lazima nikamweke kwenye familia ya Moto. Nikaona bora nikuchane bi mkubwa, nichukue baraka zako, huyu mtoto nije kutimba naye, niishi naye humu.
Ama kweli jamani, ukistaajabu ya Musa ya Firauni anakuja. Wewe bogobogo mwanangu mimi wa kuoa wewe.
Mimi bi mkubwa. Bi mkubwa, unajua mimi nishakuwa. Kwa nikisema vitu vyangu vya kusebenza mimi nakuwa na uhakika. Mimi mwenyewe mtoto naweza nikamtunza na nikalea familia yangu afu nikaele niko na wife to be. Hakuna gendembo wala nini. Maisha yangu haya ya kusebenza mimi na uhakika mtoto mimi naishi naye. Alafu tunatoboa fresh kabisa. Wala ina ngongonzo bi mkubwa. Wewe tu mimi naomba baraka zako, ile mtoto nimchukue aje kutoa hapo kwa mzee Moto, mimi unipeleke geto la kule nyumba nitulie naye mtoto fresh bi mkubwa.
Maana wewe si mwanangu mimi. Sina kujua vizuri mimi. Maana wewe huna ganda, huna risasi. Sikutaka kunitia kaskazi hapo mimi na magharibi ya roho mama yako. Eh? Atakula nini hapa? Au unataka kuja kumlisha jivu na mlale mtoto wa watu? Eh?
Sasa bi mkubwa ukisema hivyo, mbona matope yanakaa hapa bwana bi mkubwa? Tukisema ule ukweli, mbona matope yupo hapa na fresh tunasebenza hivyo hivyo done, na mimi demu wangu nakuwa namchangia kama ni buku mbili na mimi naongeza buku mbili na kwa buku nne. Mbona fresh tunatoboa maisha si ndo haya bi mkubwa?
Yule matope achana naye. Si unaona mume wake ana mwanamke mwenye hela. Kula yetu yenyewe hapa mpaka Aziza atoke akadange ndo tupate kula. Dija atoke akadange tupate kula. Wewe uende ukakabe tupate kula. Eh? Bado tu unataka kutuletea na mtu mwingine hapa hapa.
Bi mkubwa.
Nakwambia maneno yako usiniambie bwana, toka bwana hapa wewe.
Bi mkubwa, mbona matope yanaishi bi mkubwa bwana?
Nikajua unataka kuongea. Hebu toka bwana wewe. Fupi kama kitu cha kutwagia vitunguu saumu. Hebu toka. Usiniambie maneno yako mimi hayo.
Bi mkubwa mimi namleta mtoto. Iwe isiwe atakao mumu kwa mzee Moto. Kama wote tumezaliwa humu na tumeishi humu na yule mtoto atakao mumu. Kama matope anakaa na mimi demu wangu anakaa humu.
Mimi nakwambia haji. Mimi nakwambia haji.
Tena nachukua geto lile pale na mweka demu wangu.
Nakwambia humu ndani haji huyo mtoto.
Bi mkubwa nakwambiaje, tutakuja kuuana zile ng'aa utazisikiliza ndani geto kwangu hizi.
Sawa, sawa, sawa.
Na wewe mwenyewe utakuja baridi.
Mimi ndo biti moto, sawa.
Na mimi nitaona.
Sawa, kama mimi ndo misezi moto, mimi ndo nimeongea hapa, haji mtu hapa. Ala, wataka kuniletea nini mimi hapa? Visigino kama unarudi nyuma.
Nige chuma yangu.
Shika, shika.
Nige chuma yangu. Utakunipiga baridi.
Shika. Umtambie nani hapa we? Nataka kutusumbua hapa. Kwa kipi kwanza?
Ganjie, nifanikiwe, bange nibangue, nakwenda nipite, nyanja zote nipite, kwa wadosi nipite, kwa mashua nipite, kwa masela nipite, kwa wajanja nipite, kwa mastadu nipenye. Kama uwa vipi sister?
Niache. Nimevurugukiwa hapa niache.
Vipi mbona haya inakuwa vipi hiyo?
Yaani kakaangu, yule kisinyaisi unamjua?
Kisingeli sio mtoto bisho huyo.
Huyo huyo. Nimekaa zangu hapa nimenyosha miguu, nimeshiba ugali chali, kanipigia simu. Oh, Dija Moto uko wapi? Zangu nyumbani nimepumzika. Njoo, nije wapi? Oh, njoo magetoni. Vipi una shilingi ngapi? Oh, si nini? Nikawa ile bei tumekubaliana. Ndio nilivyotoka sasa leo damani bango la bwana. Nikitoka huko nichukue vinyama vangu nusu, vishombo tuje wenyewe tulimbuke kimwaka. Mguu nikatoka pa mguu mosi mguu pili paka ule bwana kakaangu. Nimefika kwa ule bwana kakaangu mpaka nikataka kuangalia kama kafunga kamera kilichonikuta. Bwana yule mama aliniweka kwenye ndoo za maji. Akaniweka kwenye meza kioo tumevunja. Akaniweka juu ya friji. Hata kulipandisha juu ya bati nikamwambia wewe sio fundi mie koma. Ndi.
Ah, sister, huyo kakuchezesha nusu uwanja huyo.
Alafu sasa nikwambia sasa, oh mie sina nitakutumia. We! Unitumie kwenye simu. Ndio hapo sasa nilipoanzisha timbwili.
Alikuwa hajui kama kakuchezesha.
Yaani nikasema kweli nguvu asili, nikalichukua TV tena. Nikabeba pasi, nikataka nibebe na dressing table. Ha? Nakwambia nakuitia mwizi, nikamwambia we! Ita uone nitakachokufanyia kama sijakutia aibu hapa. Nimemkomesha.
Hizi mali si umezichukua?
Ndio.
Hizi mali za kwako, hizi mali halali yako na umetafuta kwa jasho lako sister.
Kabisa.
Ushanifahamu? Sasa nisikilize. Wewe hizi ziko kwenye utawala wako. Wewe unachotoka kufanya niachie mimi nikakutafutie hela. Wewe ulikadiria shilingi ngapi uchukue kwa hiyo namna gani vipi bisho?
Yaani hivi na flash nipe kama 200, 200, 220 hivi.
Moto kuwa serious mambo ya hela yako hivyo. Hii utapata laki 220, 220 unachukua nini? Sasa vitu hiyo hapo hiyo.
Jamani kaka, kitu kipya kabisa ndio kwanza nimetoka dukani siku mbili hakina.
Ikishakuwa kwako sio mpya, sikiliza. Mimi blaza yako, mimi nitakutafutia hela. Hiyo nakutafutia 150 au 120. 20 nachukua mimi, 100 unachukua wewe. Twende tukatafute biashara, jambo liishi.
Sawa.
Wewe lete mimi, niaminie mimi sister. Wewe unakuwa na mapepe gani?
Yaani bongo bongo nakujua tabia yako. Nakujua.
Sikiliza sister. Mimi nitakutafutia, lete na hiyo pasi. Lete na hiyo pasi sister. Wewe unakana kwa nini? Sasa sikiliza, tumekubaliana. Mimi nitakutafutia 120, 20 ya kwangu, 100 ya kwako. Kama kuniongeza ndio utajua unaniongeza kiasi gani kidogo tu, unajua.
Yaani hapo tena nikuongeze tena jamani, mbona una utu wewe?
Sasa mimi sina kutafutia hela sister. Mimi naenda kukutafutia hela. Kwa hiyo vumilia. Sasa sikiliza. Kaa hapa tulia, kama una bia zako chukua kunywa, hela inakuja. Kama una mikopo yako hapa kisha unamaliza. Fresh kabisa na kutafutia hela, tulia.
Haya, nitafanyaje tena? Sawa.
Karibu mume wangu.
Suzi,
Abe mume wangu.
saa ngapi saizi?
Saa 5. Ya, saa 5 usiku.
Sasa mbona kitanda kipo kama nilivyokiacha saa 1 asubuhi?
Hapo hapo ndo nilikuwa nakusubiria Method. Wewe si ndio umemwambia binti wa kazi asifanye kazi humu ndani? Matokeo yake ndo haya. Hata kitanda tu hakijatandikwa. Kosa langu nini hapo?
Suzi,
Sio kutandika tu. Hata chakula humu ndani leo tunalala njaa.
una nini wewe?